Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tumefika hapa shule ya sekondari Kiboriloni kwa ajili ya zoezi la kupanda miti katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa tulichagua mkoa wa Kilimanjaro kuja kuadhimisha siku ya amini wiki ya mwanamke kuanzia tarehe 3 mwezi wa 3 mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 ambapo ndio kilele cha maadhimisho. Na katika siku hizo 6 tulipanga programu mbalimbali za kuacha alama katika mkoa wa Kilimanjaro, na programu mojawapo ilikuwa ni kupanda miti. Toka asubuhi siku ya leo tumeanza zoezi hili katika zahanati ya Mary Bennett, tukaja katika shule ya sekondari New St. Anna na tumefika hapa shule ya sekondari Kiboriloni, lakini kwa masikitiko makubwa tumezuiwa kufanya zoezi hili. Tumefika hapa tumekutana na second master na akasema yeye hana taarifa na ujio wetu na hawezi kuturuhusu tukafanya zoezi hili. Ingawa viongozi wetu wa hapa, tunaye diwani wa Chadema anatokana na Chadema wa kata hii, alipeleka barua kwa mkurugenzi, ana hiyo taarifa na akasema hakuna shida, nendeni, ili swala la mazingira ni swala la nchi, ni swala la maendeleo ya nchi yetu, hatuwezi kuwakataza kufanya hiyo program, kwa hiyo nendeni. Lakini kwa masikitiko makubwa tumekutana na hiyo changamoto na tumeshindwa kufanikiwa kufanya zoezi letu. Nitoe masikitiko yangu kwa hili lililotokea, sio tu kwa shule ya Kiboriloni, lakini kwa watu wengine na viongozi wengine ambao bado wana hiyo mindset ya kwamba hawawezi kushirikiana na upinzani. Na kuna kauli imetolewa hapa na mmoja wa walimu akisema, nyinyi hamwezi kupanda miti hapa, nyinyi sio chama tawala. Jamani, mazingira yatatuathiri wote. Kukiwa na ukame wote tutakosa maji, kukiwa na ukame wote tutakosa chakula. Hizi changamoto za mazingira hazichagui wewe ni mwanachama, wewe ni Chadema, wewe ni Chama cha Mapinduzi, wewe ni mtawala, wewe sio mtawala, wewe ni skafu, wewe ni ACT au wewe ni Muislamu au ni Mkristo. Kwa hiyo kwenye jambo kama hili ambalo tunalifanya kwa manufaa ya nchi na tunaunga mkono juhudi za serikali za kulinda na kuhifadhi na kutunza mazingira, lakini tunakutana na changamoto kama hizi. Kwa hiyo niwaombe hiyo mindset waweze kuiondoa ili tushirikiane kwa pamoja kujenga nchi yetu.
Hatua. Kwa hiyo tulichokifanya, niliwasiliana na mkurugenzi na nikampelekea barua jana, na bahati nzuri nikamkuta leo kaimu na akaisaini kuthibitisha kwamba sisi tunaweza kuendelea na shughuli zetu, na akaidirect moja kwa moja kwa afisa elimu. Sasa kinachoonekana hapo kwa afisa elimu sasa ndio kumekuwa na shida hiyo kuja kwenye eneo la shule, lakini pia tulipoongea na kaimu mkurugenzi akasema, nyie nendeni pale shuleni, mimi nitaweka mawasiliano na wao ili kuhakikisha kwamba hilo jambo linafanyika. Bahati mbaya tulipokuja ndo mazingira haya. Kwa masikitiko kama alivyosema kiongozi wetu wa kitaifa, mwalimu tuliomkuta kwa kweli ametupa majibu ambayo sio sahihi, kuonesha ubaguzi kabisa kwamba yani wanaopaswa kuleta miti hapa ni chama tawala. Ametuambia nyie mmekuja, nyie sio chama tawala. Sasa mazingira hayazungumzi habari ya chama tawala, mazingira yanatuzungumza wote, na hapa wako watoto wa vyama vyote, wa dini zote, na lengo ni kufanikisha shughuli za kuhifadhi mazingira. Hayo ni masikitiko yangu kama diwani wa Mwalimu Clara kwa maneno aliyotoa, akiashiria kabisa ubaguzi mkubwa kabisa. Lakini makamu ametukimbia, ambaye ndo ameachia shule, amekimbia kule, hataki kuhusiana kabisa. Maana yake ni kwamba wamegoma sisi tusiteshe miti. Sasa nafikiri viongozi wangu, kwa sababu mlikuwa mmekuja, miti imenunuliwa, mti mmoja umenunuliwa 30,000. Sasa tumekuja na miti zaidi ya 20, maana yake kuna fedha ambazo zimetumika. Basi mimi nafikiri kwa sababu wamekataa hapa, nyie muone tu utaratibu ambao mtafanya wa kupeleka mahali pengine ambapo wanahitaji wa hii miti.